Second, masuala ya passport. Huyu ambaye anaajiri, ambaye ni bosi, aweke sahihi ya kwamba hatawahi chukua pasipoti ya huyu mtu, either awe msichana ama mwanamume, either anafanya kazi kwa kampuni ama nje ya kampuni, aeke sahihi ya kwamba hatawahi chukua pasipoti ya huyu mtu ambaye ni Mkenya. Na yule ambaye anaenda kule naye pia aweke sahihi ya kwamba endapo atapitia shida yoyote kwenye ile nyumba ama endapo atapitia shida yoyote kwenye ile kampuni. So yes, ladies and gentlemen, there's someone, kuna mtu ambaye jana aliniambia kwamba KG, unapenda sana kuongelelea watu ambao hususan wanafanya kazi nje ya nchi, especially Gulf countries, yani nchi za Uarabuni, ukielezea yale mateso ambayo yapitia ama ukielezea yale mateso ambayo wote kwa pamoja wanapitia ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba na ambao wanafanya kazi nje ya nyumba, yani kwenye makampuni, lakini kamwe kabisa KG haujaelekeza serikali ni kitu gani ambacho wafikiria ama wadhania endapo watakifanya kama serikali, basi vitu kama hivi vitaweza kupungua, kwa sababu wengi wetu tuna ile tendency ya kukashifu serikali ama kukashifu mtu, lakini badala yake hatujamwambia ya kwamba ni bora ufanye hivi na hivi na hivi itakuwa vizuri zaidi, ama hivi na hivi na hivi itachangia kupunguza hivi na hivi na hivi. So I decided to draft a certain kuna kitu fulani hapa nimejaribu kudraft kulingana na mimi mwenyewe, niko na kambe ama nikaona yani serikali endapo itafuata huu mkondo ama endapo itafuata kitu kama hichi, nafikiri tutapunguza vitu vingi ama tutapunguza visa vingi sana vya wasichana wetu kudhulumiwa ndani ya nyumba na vijana wetu pia, ama wale wanaume ama wasichana ambao wanafanya kazi nje ya nyumba, yani wanafanya kazi kwa makampuni pia waonekane pia hao pia ni wafanyaji kazi kama wengine, wasidharauliwe na walipwe pesa zao kamili, na endapo mtu atakosa kazi akitaka kwenda zake nyumbani aweze kuwa na mwongozo kwamba anaweza enda nyumbani directly bila kuzuiwa ama bila kufanywa mizuio yoyote. So my draftness hapa nimekuletea ni kwamba what I need ama what I urge the government watengeneze application. Yani kuna application ambayo serikali wanaweza kutengeneza, a certain application ambayo itakuwa free application in a way that yeyote yule ambaye atakuwa ataka kusafiri nchi ya Uarabuni, awe ni mwanamme ama ni mwanamke, awe ni mwanamme ambaye afanya kazi nje that is in kampuni, ama iwe ni mwanamke ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba, yoyote yule bora ya safiri kwenda Uarabuni alazimike kukuwa na hino application. Yani kwenye simu yake lazima akuwe na hino application, yani before apewe ticket ama before apewe visa ama before apewe go ahead na Ministry of Labor, kwa sababu tunajua kila mtu ambaye anasafiri kwenda nchi nyingine kufanya kazi lazima yani pepa zake zipitie kwa Ministry of Labor, zipigwe muhuri ndo aweze kusafiri. So lazima ahakikishiwe ya kwamba ako na hino application, just the application ambayo zilikuwa ziko wakati ule, kama mnakumbuka wakati wa corona kulikuwa na application kama za ETRA zile ambazo ulikuwa lazima uonyeshe ndio uingie. Pia Kenya tuko na applications ambazo hata juzi tuliona watu wa Lebanon wamelazimishwa na watu wa Kenya ama wamelazimishwa na serikali ya Kenya ya kwamba wako na website yani ambayo ni kama application pia ambao watakuwa na make complaints zao, waseme wako wapi ili wakasaidiwe. Kuna application Kenya kama ya eCitizen, ni website ambayo lazima mtu mwingine utakuwa uko nayo ili kusaidia. Kuna application kama ile ya tax return pia ziko. So Kenya wako na uwezo kabisa kama serikali ya kutengeneza website ama application ambayo mtu yoyote ambaye asafiri kwenda Uarabuni lazima a register kwenye ile application. That is one of which application ambayo mimi naisuggest serikali ikuwe nayo ni application ambayo itasaidia mambo kadha wa kadha ambayo nataka kuweka hapa kwenye ile application. Kukuwe na place ambayo kutakuwa kuna details za ile embassy ambayo yeye mfanyaji kazi yaenda, in a way that ile application ya Uarabuni itakuwa imecontain kama tuseme embassy ya Saudi Arabia, embassy ya Qatar, embassy ya Lebanon, embassy ya Kuwait, embassy tuseme kama ya UAE, embassy ya nchi ambazo ziko Uarabuni, Arab Gulf country, yani ambao wanajua kabisa Wakenya wengi ndio wanasafiri hizi nchi kwenda fanya kazi, of which kutakuwa kuna details za embassy ambao ni watu ambao ni Wakenya ambao wanasaidia Wakenya kule, kwa sababu kama tunavyojua embassy zetu tuko nazo yes, lakini nyingi zao hazitusaidii. Ziko kama ziko, wanapokea mishahara, lakini hata ukipeleka kesi sometime hawakushughulikii. So kukuwe na hizo details pale kwenye ile application ambayo kutakuwa kuna kama free number, free direct call, ambayo mtu yoyote yule anaweza akapiga simu at any time kule ile nchi ambayo atakuwa yuko, apige simu kwa embassy yoyote ile.
That is one. Second, kukuwe na section ya complaint pale, in a way that kutakuwa na section in whoever atakuwa na complaint, a draft complaint yake pale ya kwamba mimi niko kwenye certain house, niko kwenye certain building, niko kwenye certain company, niko kwenye certain area, niko kwenye certain street, napitia hivi na hivi na hivi na hivi. Anaweza aka draft pale pale nje, pale pale kwenye ile application anaweza ka draft nini, complaint yake, yani akaandika pale zile shida ambazo yapitia ili apate msaada kutoka kwenye embassy ama kutoka kwenye serikali kwa ujumla. Na serikali navyo pia kwenye ile application pia lazima before wa sign up hizi contract ambazo zinakuja kutoka kwenye hawa waajiri ama kwenye hawa maemployee ambao wanakuja wanachukua watu kutoka Kenya, wahakikisha kwamba hawa maemployee wamesign contract ambayo imeendana na ile ambayo watu wa Kenya ama serikali ya Kenya inataka, na ino contract ikuwe in a way that either mtu anafanya kazi ndani ya nyumba ama anafanya kazi kwenye kampuni, iwekwe ya kwamba yule mwajiri asaini pale ya kwamba hatawahi mpokonya simu huyu mfanyaji kazi, na huyu mfanyaji kazi naye pia asaini ya kwamba hatawahi misuse simu wakati yuko kazini. That is one and two. Ya kwanza, mwajiri anayemwajiri yule bosi wa Kiarabu asaini ya kwamba, yani aeke sahihi ya kwamba hatawahi mpokonya simu huyu ambaye anamwajiri, na hatawahi na huyu mwajiri ambaye anaajiriwa naye pia kama Mkenya ama Mtanzania ama Muganda, let us say, hatawahi misuse ile simu akiwa yuko kazini. Nafikiri tushaelewana mpaka hapo. That is second, masuala ya passport. Huyu ambaye anaajiri ambaye ni bosi aeke sahihi ya kwamba hatawahi chukua pasipoti ya huyu mtu, either awe msichana ama mwanamume, either anafanya kazi kwa kampuni ama nje ya kampuni, aeke sahihi ya kwamba hatawahi chukua pasipoti ya huyu mtu ambaye ni Mkenya. Na yule ambaye anaenda kule naye pia aeke sahihi ya kwamba endapo atapitia shida yoyote kwenye ile nyumba ama endapo atapitia shida yoyote kwenye ile kampuni, hatawahi toroka, yani hatawahi kemboi, lakini atahakikisha kwamba watu wa embassy wamepata hiyo information, na watu wa embassy wasipochukua sheria within a certain period of time, basi anaruhusiwa kujikatia tikiti mwenyewe na kurudi nyumbani vizuri bila kusumbuliwa na mtu, akuwe na passport yake mwenyewe, kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba hawa ambao watakuwa wamemwajiri watakuwa wameviolate ile contract yake. Kama mtu ametoka Kenya na contract ambayo inasema kwamba anafaa alipwe 30,000 na akifika kule mwezi wa kwanza alipwe 20,000, aeke complain kwa embassy. Embassy ikimsaidia within a certain period ni sawa, lakini ipite miezi 3, mfano tuaeka kama embassy haijashughulika haijamsaidia, basi awe ako na uwezo wa kujikatia tikiti ama kuambia familia yake mkatie tikiti, ama serikali ikuwe na kitengo ambacho kinadili na mtu kama huyu ili iweze kumregesha nyumbani. Na hii yote naiongelea kwa sababu gani? Just the other day tuliona kwamba kuna watu ambao Mutua alituhakikishia that 300 people, youths, that women and men wanaingia Qatar ili waje wafanye kazi. So watu wengi walishtuka sana na watu wengi wakashangaa sana na hii historia, kwa sababu there's no way that unaweza ukaleta watu 300 kwenye nchi waje wafanye kazi, while kwenye ile ile nchi iko na watu takriban 400 tuseme mfano, ambao kwenye ile ile nchi na wametoka kwenye nchi yako Kenya, wako mle wanatafuta kazi, hawana kazi. I don't know if you understand me. Yani, you are taking some people from Kenya to come to Qatar so that they can come and work. While inside Qatar, yani in Qatar, there are some Kenyans who are almost 400 people that are still seeking for the job opportunities. They're just there going round, they're looking for work and they're in Qatar. While for you as a citizen ama for you as a nitasema mfanyaji kazi wa serikali, you are recruiting 300 and you are telling us that you are taking them to Qatar so that they can come and work. Enyewe kwa Qatar kuna watu tayari wanazunguka wanatafuta hizo kazi pia hawapati. So unapata hiyo ni swala lingine ambayo watu wengi wanajiuliza what's happening. So I think these are some of the things ambazo serikali zinafaa zichukue mkondo. At least hata kama mtu amekosa kazi, anaweza akaapply kwenye ile application akasema kwamba mimi nilikuja huku na kazi fulani na fulani na hiyo kazi imekufa na mwajiri wangu hajatoa way forward. In a way that kama serikali iko na hizo opportunities za kazi ambazo ziko Qatar, let's say, serikali inaweza ikaorganize huyu mtu akapata hiyo kazi akaingia ili asustain kuliko aendelee kuteseka alale kwenye ma street. How many people are in Dubai who are sleeping outside on the streets? Watu wangapi ambao Abu Dhabi sasa tunavyoongea wanaenda kule wanasafirishwa na visiting visa maskini, wengine wanalala kwa ma street. Wanatafuta msaada at least warudi mpaka nyumbani kwao, hawapati huo msaada kwa mtu yoyote. It doesn't mean that hakuna embassy ya Kenya pale, iko, lakini sasa whenever these people go to embassy of Kenya, wakianza kufuatilia wanaona huyu mtu amekuja na visiting visa. Once wakijua mtu amekuja na visiting visa, hawamsaidii.
So I think hii mi nafikiria, sijui kama you guys, KG Chipande fans mtaichukuliaje, lakini mi nafikiri it's a good way ama ni kitu kizuri sana serikali ifanye in a way that hino application ambayo tunaongelelea hapa, whoever ambaye ni agent ambaye anataka kusafirisha watu Uarabuni, yeye pia ahakikisha kwamba amecomply ama amefuatilia hizi sheria ambazo ziko kwenye hino application. Nafikiri itakuwa kitu kingine nzuri sana, kwa sababu Kenya kumake website nafikiri si kitu ngumu, ni kitu ya dakika moja. Hata leo akiamua kumake website ili ambaye yoyote yule ambaye amesafiri ajiregister kwenye ile website itakuwa rahisi sana, kwa sababu endapo kutatokea shida fulani kwenye nchi fulani, kama tulivyoona Lebanon ilipokuwa ina hizi vita mara kwa mara, tuliona kabisa Kenya imetengeneza website ambayo ilishauri wa Kenya waende kwenye ile website ili waende wakajiregister ili wapate msaada wa serikali kutoka Kenya. So I think hata leo wakiamua kutengeneza hilo website ili watu wote ambao wamesafiri Uarabuni wahakikishe wamejiregister kwenye hilo website ili mradi waweze kuweka complaint zao pale, na wale ambao wamewachukua wale waajiri nao pia wahakikishe ya kwamba zile contract zao ambazo waliwachukua wafanyaji kazi zimefuatiliwa salama salmini, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo before mtu atoke Kenya wanafikiria kambe kama akifika huku itakuwa right yake, lakini once akifika huku, kwa sababu amefinyiliwa na yuko kwenye nchi ambayo si ya kwake, basi maskini inabidi ajikaze, afanye tu ile kazi vile vile, hata japo yaumia yateseka, yuendelea tu kufanya ile ile kazi, of which is very bad na si kitu nzuri ukiona binadamu anapitia shida kama hizi. So kilio changu mimi kama mwananchi wa Kenya ama kilio changu mimi kama Mkenya nafikiri ni hichi, na naona kambe kama serikali ikichukulia I know there are some of government officials ambao wanapata hizi video za macomplaints za watu ambao wanatoka Uarabuni, ambao mostly unapata hizi video zinasambazwa kwenye TikTok, mostly zinasambazwa kwenye TikTok. So once whenever they get these videos, nawaomba sana wachukue action, kwa sababu mpaka mtu ameaminisha ajitoe hadharani na eleze shida zake, get to know huyu mtu anapitia mambo mengi sana sana sana, mpaka ajidhalilishe atoke hadharani aseme yeye anapitia hivi na hivi na hivi, si mchezo, si mchezo kiukweli. Hawa watu wanataka msaada wa hali ya juu sana, na sio wote ambao wamenyamaza wanapitia mazuri, na sio wote ambao wanalia wanasikia raha ile kulia ili wajienekeze, ama wanataka trending, ama wanataka wa trend kwenye mitandao. Sidhani, kwa sababu leo tuko na TikTok of which mtu anaweza akaenda kwenye TikTok akapaza sauti. Je, kama tunavyotarajia ya kwamba TikTok inaenda karibuni huenda ikafungwa, watu watapeleka wapi jumbe zao, watapeleka wapi shida zao mpaka ili tuweze aweze kusaidiwa, ama mpaka mtu aweze kusimama aweze kusaidia watu kama hao? Watu wangapi ambao tumeona wameenda kwenye mitandao wamelalamika, hakuna msaada ambao amepewa. Mwisho wa siku, siku mbili siku tatu, asikia huyu mtu amefariki, ameaga dunia. Ndio watu wanaanza kusema ah, afadhali angekuwa amesaidiwa pale, angekuwa mpata msaada, labda asingefariki. So these are things which are going on in Gulf country and we really need a help from our government from East Africa in general. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.